Huu ni mwendelezo wa habari mbalimbali mara baada tu ya wananchi Yanga Sports Club kupoteza dhidi ya Tabora United. So tunatambua kwamba Yanga wananchi wao wamepoteza matokeo mbele ya Tabora United kwa mabao 3-1. Sasa Haji Manara ameendelea kutoa ujumbe wake akiandika jambo ambalo ameambatanisha na picha ama video ile ambayo inazungumzia jambo fulani ambalo kwenye hiyo video bwana inazungumza kwamba pamoja na ubora kikosi cha Yanga kwamba ipo siku atafungwa. Sasa hatimaye yametokea, lakini ameandika leo ni Ijumaa na mara nyingi hutoa salamu zangu kwenu za kuwatakia Ijumaa Mubarak, lakini Tabora United wamenivuruga sana akili. Nimekaa macho hadi alfajiri na mke wangu Zailisa ambaye kazi yake ilikuwa ni kunifariji. Wananchi wenzangu, niwakumbushe haya maneno yangu hapo juu. Niliyasema kipindi tunashinda mfululizo, niliyasema nyakati zote bora ili ikitokea tumefungwa tuwe tumejiandaa kisaikolojia. Tahadhari yangu ilijikita kuwakumbusha ipo siku tutashenyentwa, lila pia haiondoi uhalisia wa mashabiki wetu kutoa nyongo zao mitandaoni kwa wenye na kwenye magrupu. Tuwaache waseme na ni haki yao, kama vile tunavyowashughulikia ama wanavyotushangilia tukishinda. Hiyo ndio raha na furaha ya fans wa soka. Muhimu ni kujikosoa pia kwa staff wa benchi la letu na wachezaji wetu. Tusiwachukulie poa wapinzani wetu, tutafute na plan B. Na mwisho kabisa, ngenga zetu ziwe na kiasi, zikizidi kisha tukafungwa, maumivu ya watu wetu yanakuwa makali kuliko kuchomwa na pasi ya mkaa. Jumaa Karim akaitaji Yanga Sports Club. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Manara ujumbe ambao bila shaka umebeba jambo kubwa kweli kwenye kuandika kwake, akizungumza kwamba licha ya ubora wa Yanga ambao walikuwa nao, lakini jambo la kufungwa huenda lisiwe jambo geni sana kwenye soka, kwa sababu lolote kwenye mpira inawezekana. Kwa alisema licha ya ubora ambao walikuwa na Yanga, ipo siku itakuja kufungwa, na hatimaye yametokea Tabora United wakipata ushindi mbele ya Yanga Sports Club, wakati Haji Manara naye akizungumza hicho alichokiandika. Sasa tuandikie kwenye maoni ama kwenye comments hapo chini na nini cha kuzungumza kuhusiana na hiki Manara ambacho yeye amekizungumza.